Nataka tujue, tunaona juzi katika pre-party Diamond Platnumz amekuintroduce na amesema ni mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao wanafanya vizuri. So baada hapo pia tunaona kulikuwa kuna mazungumzo kadhaa mnayoongea. Tutegemee nini? Kwa sababu tunaona ulikuwa unaongea na Diamond Platnumz. Kwa hiyo alikwambia nini au tutegemee nini kingine kinachofuata?
Vya kutegemea ni vitu vingi tu, kwa sababu why tuliongea secret, kwa sababu kama tuliongea pembeni, ina maana vitu havijataka kuwa public, na kama vikiwa public basi waandishi wa habari na watu wengine watafahamu nini ambacho tulikuwa tumeongea. Lakini kwa mimi nawaambia tu wategemee vitu vizuri kama walivyoona performance ambayo nilifanya kule Ruangwa. Kwa hiyo sina mengi ya kuwaambia, hivyo vitu ambavyo kama tulijaribu kuongea kwa upande wa kwamba kama tulikuwa tumelizungumza kama tulikuwa tumekaa secret, imekuwa siri. Kwa hiyo bado tutaki kuyatoa kwa sababu bado hayatimia.
Tutegemee kuwa ni msanii anayefuata wa Singeli katika lebo ya WCB Wasafi. Maana sasa hivi tunaona msanii pekee wa Singeli ambaye yupo katika lebo ya WCB Wasafi ni D-Voice, na pia tunaona Diamond amekukubali. So katika hayo maongezi hakuna chochote ambacho kinaweza kukupelekea kuwa msanii anayefuata wa Singeli.
Unajua WCB ni kama maji, WCB ni kama sukari, WCB ni kama hewa. Hakuna mtu asiyetamani kuvuta hewa, hakuna mtu asiyetamani kuramba sukari, hakuna mtu asiyetamani kunywa maji. Kama ikitokea fursa, nani mimi nikatae? Lakini I don't know ambayo liko behind, kwa sababu kila mtu anatamani. Unajua, kwa yote anayefanya talent, kwa yote anayefanya muziki, sina nielewa, ukitaka vitu vyako viende viral, dunia ikujue, karibu na dunia ya WCB. Kwa hiyo I don't know mimi kwa upande wangu, lakini ambayo tumeongea hayo sasa na hivyo vitu, lakini likitokea siwezi kukataa.
Yeah, hapa juzi kati tuliona marumbano yalikuwa mengi kati ya Meja Kunta na Dulla Makabila. Hapo kila mmoja anajiita ni King of Singeli. So kwa upande wako wewe unadhani hapo nani ni King of Singeli?
Sijajua, wameshasema wanajiita, si unanielewa? Mimi juzi nilikuwa nimeandika kwenye mashabiki walikuwa na comment ni king sijui ni mfalme, kwamba sasa mimi msiniite king wala mfalme, uking waachie wao, lakini mimi kazi naongea kwa sababu mimi najua katika maisha watu bora wakuite sio ujiite. Ina maana ukijipa kitu hicho hakina mantiki kuliko ambacho unapewa. Si unanielewa? Kwa hiyo kuona mpaka mtu anajifagilia bana, mimi ndo fulani si nini nini, tukutane jukwani.
Kati yako wewe Dulla na Meja unaona nani anafaa zaidi?
I say mimi siwezi kutia comment kwa sababu waacha wenyewe wapambane na ugomvi wao, mimi sitaki kuingilia huko. Kama wao wameamua bwana huyu wanagombania jina la uking ngere siri nini nini nini, I don't know, kutia comment hapo nitakuongopea.
Nani unamkubali zaidi?
Mimi wote nawakubali.
Anacheza naye yule sio
So, Barobaro, nikikupa nafasi ya dakika 1 mpaka 2 kumzungumzia Jokate Mwegelo, unamzungumzia katika engo ipi?
utakuta kama.
Yaani na nikisema nimsifie sifa zitomalizika, nikisema nimzungumzie pia nikianza kuongea hapa huo mkanda wa video utajaa. Na nitamuongelea kwa mazuri sana kwa sababu ni mtu ambaye historia yangu mimi ya kuonekana kwenye vyombo vya habari na media na watu kunisupport na kuanza kupata matamasha tunayojua ya kiserikali na matamasha makubwa makubwa ni yameanzia kwake kwenye Ushoroba Festival Kisarawe. So ni mtu ambaye amenipambania kwa udi na uvumba, kwa sababu mimi nachokikumbuka ilikuwa ni Ushoroba Festival na nilianza kuperform kabla yeye hajakuwepo. Niliperform Ijumaa, kuna watu wakaniona akasema mbona ana kitu cha tofauti, basi tumpe nafasi Jumamosi. Jumamosi pia nikaperform, nilifanya vizuri kuliko Ijumaa. Bwana kitu kikubwa huyu. Wakampigia mkuu, bwana mkuu, kuna msanii anaimba hapa. Elewa kwamba kuna yani kama ilitokea tu kwamba kumpa tu interview, bwana kuna msanii ka perform kwenye tamasha lako lakini kafanya vizuri sana. Ni nani huyo fulani? Hebu naomba kesho mumlete, watapofika wasanii wengine naye aperform. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nikaimba ile siku ya tatu nikaperform kabla wale wasanii wakubwa hawajafika. Nikafanya vizuri sana. Na pia walipofika wasanii wakubwa kwenye listi itakuanza tu wasanii wakubwa, nikapresentiwa tena nikaimba. Mzee ndo nikaondoka na kijiji changu na kuanzia hapo tena mwendo wapo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananipambania, amenipambania, ananipambania leo mpaka kesho na ananipenda sana. Kwa hiyo mimi sina cha kumpa, ni kumwombea tu maisha marefu. Lile analoliwaza litokee katika maisha yake, na kama ni jema basi Mungu amfanyie kwa wepesi sana, ambariki kama alivyonibariki mimi leo kuwepo hapa mnaponiona.
Amina. Baro.
Yes.
Vitu ulivyotupia pamoja na simu.
Ndio.
Umeona, ukiviconvert kwa pesa, gharama yake kama shilingi ngapi?
Ndio.
Ukianzia kofia, miwani, cheni.
Yani hapa kwa haraka haraka tu kuanzia up and down, down and up, kitu kama milioni 2 tu. Milioni 2 I think, kuanzia simu, miwani, kepu, jumba kama unavyoliona hili. Kama ushakuona sehemu niambie. Kama ushakuona sehemu jumba kama ile ambayo nimelivaa kuanzia juu mpaka chini, na vitu ambavyo nimemesha navyo, sio vitu vya kawaida kama unavyofikiria. Na sivai vitu kufanana na mtu. Kwa hiyo ukivaa kitu ambacho ni only kinakuwa na thamani tofauti na kitu ambacho unavaa, mnakuwa mmevaa kama mnavaa sare za madancers. Hivyo.
Kwa hiyo uvae kama dancers.
Mzee, tunavaa appearance alafu wengine kuvaa kipaji vile vile.